Na sasa maisha yako inaanza upya ukitembea katika kivuli chake kwenye madhabahu yake. Atakupa chochote kile ambacho unahitaji kwa madhabahu yake tu, sababu yeye ni Mungu amejawa na huruma tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akawa ananiambia kwamba katika hicho kifungu walipomwona Yesu yuko katika sinagogi na wakamwona yule ambaye alikuwa na mkono ambao umepooza, walianza kumchunguza waone kama atafanya miujiza na ishara, waone kama atamponya yule mtu. Na ni kwa sababu Yesu Kristo hutazama mioyo ya wanadamu, anajua vyema, akaona ndani ya mioyo yao, akaona vile ambavyo wamebebea na vile ambavyo wanamchunguza. Yesu akamsimamisha yule mtu ambaye alikuwa na mkono uliopooza, akamwambia kwamba hebu simama katikati. Yule mtu akasimama katikati ya kanisa. Aliposimama pale kaluni, aliposimama Yesu Kristo akaweza kuwauliza, je, jamani, ni vyema kuponya roho? Ni vyema kuponya mtu? Ni vyema kusaidia mtu siku ya Sabato, ama ni vyema kumwacha ule mtu abaki akiteseka? Ni heri gani? Heri ufanye nini? Wakanyamaza. Waliponyamaza, Yesu akawakazia macho kwa hasira, akawakazia macho, akawatazama wote na akawakazia macho ya kwamba hawajui wanachofanya, ya kwamba sio kwamba hawataki siku ya Sabato watu kupona. Ni kwa sababu ya zile vitu, yale matendo Yesu anayafanya. Hiyo ndio ilikuwa tatizo kwa Mafarisayo. Unaweza kusikia sana. Kwa Yesu akawa ananiambia kwamba ilikuwa ni matatizo sana, sababu hapa kilicho ndani ya Yesu Kristo ni nguvu, ni Mungu, na hapa hawezi akaona mwanadamu akiteseka akamwacha. Popote pale Yesu alienda alikuwa anaponya watu. Popote pale Yesu alienda alikuwa anafungua watu. Popote pale Yesu alienda aliweza kusaidia watu wake, sababu Mungu ndani yake amejawa na huruma, amejawa na nguvu tele. Kaniambia kwamba Mafarisayo, watu wa ulimwengu, sio kwamba hawaamini, sio kwamba hawapendi ibada zifanywe Monday mpaka Monday, hawapendi, lakini ni kwa sababu kile ambacho kinapingwa ni nini haswa? Kiini. Yesu akawa ananifundisha, ananiambia kwamba kiini ambacho kinafanya kitu ambacho kinaitwa yule kinapingwa ni nini? Ni kile kitu Yesu anakifanya katika madhabahu yake ya New Life, sio kitu kingine. Na kwa sababu madhabahu ya New Life sio ya mwanadamu, ni ya Yesu Kristo. Anamtumia mwanadamu kufanya miujiza na ishara. Akaniambia kwamba mwanangu, tangu mwanzo niliponya watu, tangu mwanzo nilifanya huduma hii, tangu mwanzo nilisaidia watu, tangu mwanzo nilifanya miujiza na ishara, hata sasa ninafanya. Waamini, watu wanatembea wakose kuamini, watu wanatembea kwa madhabahu ya New Life. Kuna kupona madhabahu ya New Life, kuna kukombolewa madhabahu ya New Life, iwe ni Nairobi Water, iwe ni madhabahu ya Mavueni Altar. Yesu anaponya, Yesu anafufua watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niambia kwamba kinachopingwa sio siku, sio jina ya New Life, ni kile kitu Yesu anakifanya pale kwa madhabahu yake. Yesu akaniambia kwamba mtoto wangu, sio tu kuponya ambao wameona nikiponya hizi siku zote, sio kuondoa kansa ambao wamekuwa wakitazama nikiondoa kansa kwa madhabahu na wanapinga madhabahu ya New Life. Kile ambacho nitaenda kufanya kwa madhabahu ambao Yesu amenipa, akaniambia kile ambacho anataka kukifanya sasa hivi. Yesu akaniambia kwamba yuko tayari sio tu kuponya kansa, sio tu kuinua ambao wamelemaa, sio tu kuunganisha mifupa. Yesu akaniambia atafufua wafu. Akaniambia ya kwamba walikataa Yesu, walimpinga Yesu Kristo, walipigana na madhabahu ya New Life, wamehangaisha mchungaji wake, mtumishi wake. Akaniambia kwamba sio tu ya kwamba Ataponya vile amekuwa akiponya. Yesu akaniambia ya kwamba mwanangu, kile ambacho amekuwa akiona, kile ambacho amekuwa akipinga, kile ambacho amekuwa waamini, kile ambacho amekuwa akipinga tangu mwanzo, ya kwamba madhabahu ya New Life kuna kupona, ya kwamba New Life kuna kurejeshewa uhai, ya kwamba New Life watu wanakanyaga wanaenda kazini, ambayo umetafuta kazi miaka mingi. Sio hayo tu, Yesu akaniambia ya kwamba ako tayari kufanya maajabu na ishara zaidi. Akaniambia tangu mwanzo, mwanangu, nimekuwa nikiponya tangu mwanzo. Mafarisayo na Herode walimtafuta ni kwa ajili ya miujiza yake na ishara, ni kwa yale ambayo amekuwa akiyafanya. Alikuwa wanatafutwa Yesu ni kwa ajili ya matendo. Yesu alikuwa anatafutwa ni kwa ajili ya ishara na miujiza, sio tatizo ya kwamba ilikuwa ni siku ya Sabato, ni kwa kile Yesu alikuwa anakifanya. Na akaniambia sasa, mwanangu, nimeinua zaidi madhabahu haya, nimeinua zaidi madhabahu yake haya. Akaniambia kwamba mwanangu, madhabahu yangu haya, kile ambacho yu tayari kufanya kitafunga vinywa vyao. Walipigana, walipinga, hata leo hii hawaamini ya kwamba watu wanakanyaga madhabahu ya New Life na wanapona. Wengine hata leo hii hawajakubaliana na madhabahu ya New Life ya kwamba watu wanapewa uhai, watu wanatumwa wanaenda kazini, hawajaamini hata leo hii. Hata Yesu akaniambia ya kwamba amekuwa akifanya ishara hizi na miujiza hata katika watu ambao ni wa familia zao, na wakipona wanatuma tena pale, wenyewe huku nje wanapinga, mioyo yao ndani yao wanakataa, wanasema bado ulienda ukaombewa tu, ngojea itafufuka, italipuka tena kansa. Wanangoja inafika miezi, inapita miaka, na ile kansa bado haiwezi ikarejea tena. Ni kwa nini? Yesu kwa madhabahu yake ya New Life anaponya watu kweli na sio stori, anaponya watu kweli milele.
Yesu akaniambia kwamba
Huyu Yesu ni wa maajabu. Akaniambia kwamba amekuwa akiponya watu kansa, hata familia, hata walio karibu sana na wakubwa, hata katika serikali ya Kenya, na bado ambao wanaenda kwa madhabahu yake wanapona kansa, bado familia zao zinapinga madhabahu yake. Akaniambia kwamba mwanangu, sasa niko tayari mimi Mungu kwa madhabahu haya ambayo amenipa ya Nairobi Altar ya New Life, sio tu kuponya kansa na madhabahu yake ya Mutheri, sio tu kuponya kansa, sio tu walemavu kutembea, sio kuachilia nyota nzuri ya kazi kwa watu wake, sio tu yale ambayo amekuwa akiyafanya. Yesu akaniambia kwamba niko tayari kufufua wafu kwa madhabahu haya. Yesu akaniambia kwamba niko tayari kufufua wafu ili ambao wamekuwa wakipinga ya kwamba watu hawaponi kweli katika madhabahu yake wataona wafu wakifufuka. Nikamwambia Yesu ni asante, na utende na utende zaidi. Mwanadamu Yesu na atafunga vinywa vyenu kwa matendo. Yesu sio mwanadamu ukapigana na yeye. Mungu sio mwanadamu ukapigana naye. Akaniambia kwamba mwanangu, Waje hapa, waje hapa, wanione, wanijue mimi ni Mungu. Nilitenda miujiza na ishara tangu siku ya kwanza, hata sasa ninatenda. Akaniambia kwamba mwanangu, tangu mwanzo nilifufua wafu, sasa niko tayari kufufua tena kwa madhabahu haya. Yesu nikamwambia zaidi, tenda Kristo. Ni kwa ajili madhabahu ni yake, injili ni yake, sio ya mwanadamu. Yesu hutumia chombo chake vile apendavyo, umtumie yule apendaye, umtumie yule apendaye kwa ajili ya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa ajili ya kazi yake. Umtumie apendaye ni kwa ajili ya kazi yake. Sio lazima uwe mzuri, sio lazima uwe ambaye unajulikana, sio lazima uwe na jina, sio lazima uwe na kanisa kubwa. Yesu akutumia kama chombo. La hasha. Yesu akaniambia kwamba yeye ndiye huchagua ampendaye. Haijalishi unajulikana na nani. Yesu kama amekutafuta, amekuokota, amekuchagua, akutumie, amekufanya chombo chake, atakutumia tu. Haijalishi watu wa ulimwengu watasema nini, haijalishi Mafarisayo watakuchunguza kiwango gani, haijalishi utawekewa CID kiwango gani, haijalishi watafika kwa madhabahu haya ya Yesu na watafufuka, watafika kwa madhabahu haya watapona tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi, haijalishi chochote, haijalishi nani anakujua, haijalishi wajulikana na wangapi, haijalishi. Ni Yesu amekuita, ni Yesu amekuchagua, hakutumia kwa kazi yake, atakutumia adhihirishe ukuu wake tu. Ndio Mungu anasema usiogope, unajua pale unakanyaga, usiogope, fanya kazi ya Yesu Kristo. Injili ipingwe, injili ikataliwe, injili ichunguzwe, injili hata ikaliwe chini, hata na nani chini ya jua, wakae chini vikao vyao. Yesu huwa katika zile vikao, na huwa wanatoka bila majibu wenyewe. Injili hii ni ya Yesu, sio ya mwanadamu. Uipinge, ipingwe na nani, huwa inazidi kukua tu, na vile ambavyo inapingwa ndivyo ambavyo inang'aa kama jua, vile ambavyo inatafutwa ndivyo ambavyo inakita mizizi, vile ambavyo inatafutwa ndivyo vile inazidi kutoa zingine na zingine, ndivyo inazidi kuzaa, ndivyo Yesu anazidi kuchipua watu wengine, ndivyo injili ya Yesu Kristo inazidi kupenya tu, ndivyo inazidi kupenya. Ni kwa nini? Mtu wa Mungu, jiulize, ni kwa nini? Kwa nini inalipuka tu? Kwa nini inalipuka tu? Nikasema kwamba New Life ni ya Yesu, New Life ni ya Kristo, ni yeye ambaye anatumia mwili wa mwanadamu, mtu ambaye anayempenda yeye, ampendaye, alivyoniokota kwenye chafu na tope ya ulimwengu, akanivisha, akanipa madhabahu haya. Mungu unitumia kama chombo, Mungu unitumia kama chombo chake. Haya ambayo nasikia nikinena kwa kinywa changu sio yangu, Yesu nena nami. Haya yote umefichulia hata zaidi na zaidi. Upinge injili ya Yesu ya kweli, ndivyo inazidi kupaa na kung'aa. Ufunge kanisa mwanadamu, ufunge kanisa, umefungia Yesu.
Na Yesu ataifungua mwenyewe. Mungu ataeneza injili yake mwenyewe. Mfunge New Life itafutwe na nani? Itapaa, itapenya tu, huwa inang'aa kama jua, na ndio inalipuka tu zaidi kushinda vile ilikuwa. Ni kwa nini? Sio injili ya mwanadamu, ni injili ya Yesu Kristo, ni huduma ya Yesu Kristo, ni huduma ya Yesu anayemtumia mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema ya kwamba kazi ya Yesu ni ya Yesu, wacha Yesu afanye kazi yake. Akaniambia kwamba mwanangu, tangu mwanzo niliponya, tangu mwanzo nilifanya miujiza na ishara. Kilichofanya Yesu akatafutwa, kilichokuwa kinamfanya Mafarisayo na Wayahudi kumtafuta Yesu Kristo ilikuwa ni kwa ajili ya matendo, kwa ajili ya matendo tu. Akaniambia kwamba kwa ajili ya matendo injili yake inapingwa, kwa ajili ya matendo injili yake inatafutwa, kwa ajili ya matendo inang'aa kama jua, ni kwa ajili ya matendo. Na akaniambia kwamba mtoto wangu, nitazidi kufanya kwa sababu tangu mwanzo nilifanya ishara na miujiza, nitazidi kufanya ishara na miujiza kwa madhabahu yangu mimi, madhabahu ya Yesu Kristo, madhabahu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona mwingine ameniandikia kwa YouTube ya kwamba baba ameitana Makueni na mimi sijatii sauti ya baba. Yule ni babangu kiroho, amenizaa, amenilea, lakini Yesu amenipa madhabahu. Amen. Yesu amenipa madhabahu mimi vile nilivyo tu. Je, utajuaje haya ni madhabahu ya Mungu? Fika ndio ujue kama ni madhabahu ya Mungu. Fika ujaribu ujue kama ni madhabahu ama ni branch. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Fika tu ambapo nimeweka hapo kwa YouTube. Fika kwa madhabahu haya uje ujue, je, haya ni madhabahu ama hii ni branch? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Mungu amenipa madhabahu na ameita New Life, ni madhabahu yake ya New Life Church Nairobi, madhabahu ya Nairobi. Nimeandika vizuri pale, very clear, madhabahu ya Nairobi, sio branch ya Nairobi, madhabahu ya Nairobi Kitengela, sio kinywa changu, sijui Kitengela. Nikienda Kitengela hata ni sijui, nilienda Kitengela mara moja na nilipitia tu Kitengela nikienda kule kanisa Crusade. Nilipitia Kitengela nikienda crusade ya New Life mwezi wa kwanza mwaka huu, na ilikuwa asubuhi na mapema sana. Nilipofika Kitengela kwa stage, nikapanda gari zilikuwa tu pale, zikatupeleka kanisani kwa New Life Crusade. Nilikaa crusade, nilipotoka crusade ilikuwa ni usiku, nilipitia tena Kitengela. Kwa hivyo sijui, sijawahi fika Kitengela, sijui ninakaa aje, sijui, sijawahi tembea Kitengela, lakini Yesu ameita madhabahu haya New Life Church, madhabahu ya Nairobi Kitengela, ama New Life Church Nairobi hata Kitengela. Kama wewe unajua, jiulize swali juu ya kwamba madhabahu ni nini, branch ni nini? Unaweza kusikia sana, madhabahu ni nini na branch ni nini? Hizo vitu viwili tofauti sana. Yesu Kristo asifiwe sana, watu wa Mungu. Hivyo wanasema kwamba madhabahu haya Yesu ambaye amenipa iko na vitu vyake vya madhabahu, vyombo vya madhabahu yake viko tu. Je, kama unataka kujua haya ni madhabahu, fika yajaribu tu. Niko hapa madhabahuni, fika yajaribu ujue kama ni madhabahu ama ni branch. Fika utanipata tu madhabahuni, utanipata kwenye madhabahu haya, fika tu. Vile wanasema ya kwamba mimi hutumwa hospitalini na Yesu Kristo kwenye madhabahu haya, ndivyo wasidanganyi. Kama uko Nairobi, mimi nimeonekana katika hospitali za Nairobi sana kuanzia mwezi wa 7 karibia mwezi wa 8 mwaka huu, nimekuwa nikifanya huduma za hospitali.
Nimetembea Mathari Mental Hospital. Sijipeleki, Yesu nipeleka, mwenye madhabahu nipeleka tu. Na yeye nielekeza, enda pata watu wanakaa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye unipeleka. Je, nani wa branch ya New Life wanaenda katika hospitali? Sijui kama wapo, sijui. Ninachojua Yesu ameipa madhabahu haya, ameipa hiyo jina, ameipa hizo rangi, ameiandika mwenyewe na hizo rangi ni zake. Mimi amenipa hiyo vazi, vile Yesu alinipa hiyo vazi, vile Yesu amenipa hiyo mtindo wa kushuka, vile Yesu alinipa hicho kiatu, ndivyo Yesu alinipa madhabahu, ndivyo Yesu amenipatia kila kitu kinachohusiana na madhabahu yake haya, vyombo vyake ambavyo ni vya madhabahu. Yesu amenipatia kitu ambacho kinaitwa living water. Madhabahu iko na living water. Sijui kama kuna branch iko na living water. Sijui. Ninachojua Yesu aliniambia kwamba Mungu kwa kinywa chake ana madhabahu mawili, anajua madhabahu mawili na yuko kwa madhabahu. Ako katika madhabahu ya Mavueni, Mavueni Altar, New Life Church Mavueni, na ako katika madhabahu ya New Life Church Nairobi Altar. Ako katika madhabahu ya New Life Mavueni na ako katika madhabahu ya New Life Church Nairobi Altar. Kinywa cha Mungu. Mwanadamu, mwanadamu, niulize swali, nitakujibu tu, nitakujibu tu, niulize swali, nitakujibu tu, sababu Mungu anena na mimi. Hivyo ndivyo niambia, hivyo ndivyo niambia. Je, ulitoa wapi living water? Living water ni ya Yesu Kristo, ni ya Yesu, ya madhabahu yake. Na hiyo living water wanasema wakati madhabahu ilianza kufanya kazi ilikuwa mwezi wa tatu. Nakumbuka Yesu tulikuwa tunazidi kutengeneza madhabahu hapa na yeye wakati huo wanasema mimi kutengeneza madhabahu sio kitu rahisi na Mungu. Nilikaa madhabahuni hapa nikikaa na Mungu peke yake kwa wakati. Kutengeneza madhabahu sio kitu rahisi, sio rahisi, sio rahisi kukaa na Mungu kama amekuchagua na amekupa madhabahu yake, uyafanye yawe vile yalivyo. Kuyafanya madhabahu haya iwe mtu anaweza nikamguza na akapona, sio kitu rahisi. Ninajua ninachonena nini. Mtu wa Mungu wanasema ya kwamba madhabahu haya sio yangu, ni ya Mungu. Alinichagua tu na akanipa madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe. Alinichagua na akanipa madhabahu haya ambao unasikia nikiita living water. Mwezi wa tatu ilikuwa inakaribia mwezi wa nne, wakati mmoja nilikuwa kwa madhabahu yake hapa, akaniambia kwamba ninunue maji mineral water 1 liter niweke kwa madhabahu. Nilitii, nikaenda nikanunua nikaweka kwa madhabahu hapa. Hiyo kitu ilikaa hapa karibia miezi miwili ikiwekwa nguvu, ikiwekwa nguvu. Yesu akiniambia kwamba nenea, unataka ifanye nini? Unataka ikitoka hapa iende ikafanye nini? Unataka ishinde nini? Unataka iwe namna gani? Nilikuwa nainenea, na kwa sababu mimi
ninajua ya kwamba ni kile ambacho ninanena kinakuwa.
Nilikuwa nakinenea pale ndani, nilikuwa naishikilia nainenea, na Yesu anapita katika hiyo living water, kwa hiyo chupa kila siku, karibia miezi miwili ikikaa tu hapa kwa madhabahu. Ilipojaa nguvu, watu wa Mungu, nilijua nguvu zimejaa, nikaona zimejaa. Ushaona unaweka chupa maji alafu kinaenda kujaa vizuri mpaka kwa kifuniko, ilijaa mpaka kwa kifuniko, nguvu za Mungu. Akaniambia siku hiyo usiku iko tayari. Na Yesu nilikuwa naita maji kwa sababu mimi singeita tu living water. Nitaanza aje kuita living water na Yesu hajaniambia itwe living water? Nilikuwa naita maji. Siku hiyo ilipojaa nguvu, Yesu akaniambia imejaa nguvu, iko tayari kutumika. Yesu akanifundisha zaidi, akaniambia inaitwa living water, ni yake, ni ya madhabahu yake ya New Life. Amen. Akaniambia ni madhabahu yake ya New Life inaitwa living water, iko na uwezo, kazi yake iko na uwezo. Akaniambia iko na uwezo unatoshana na madhabahu vile ilivyo, equal power to the altar.
Vile madhabahu haya ilivyo, ndivyo living water ilivyo, inatoshana nguvu. Na akaniambia hiyo ni chombo ambacho ni cha kusaidia ambao wako mbali hawawezi wakafikia madhabahu. Hiki ni chombo cha madhabahu yake,
Ni chombo ambacho watatumia wakiwa China, Japan, wakiwa nchi tofauti tofauti, watasaidika kule waliko. Ni chombo cha madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Kaniambia kwamba hicho ni chombo cha madhabahu yake cha kwanza, ilikuwa ni chombo cha kwanza. Kawa niko na hiyo living water hapa, nakumbuka ambao niliwapatia living water ni watu wawili, akaniambia peana tu ijaribiwe, nikapeana. Wakati hiyo living water siku ile ilijaa tu nguvu hivi, hiyo siku nikilala niliona hiyo maji ilionekana wapi? Ilionekana wapi? Hiyo maji ilijulikana, kuna maji ingine imetoka. Sikia mtu wa Mungu, wanasema kwamba
Ulimwengu wa kiroho huwa hautaki kujua wewe ni mzuri ama wewe ni nani ama uko na madhabahu inatoshana aje.
Inajua nguvu za Mungu. Uko na nguvu kiwango gani? Unaweza ukatikisa falme? Je, unaweza ukatingiza falme vile ulivyo, hata kama uko mdogo, hata kama uko mkubwa. Katika ulimwengu wa kiroho hakuna udogo, hakuna ukubwa. Mungu anaweza akakutumia hata kama uko katoto kadogo sana, lakini unatikisa falme. Amen. Mungu anaweza akakutumia hata wewe uwe mzee, uwe nani.
Mungu ndiye uchagua mpendaye, watu wa Mungu. Mungu mchagua mpendaye tu.
Yesu akaniambia kwamba yeye humtumia mpendaye, watu wa Mungu. Kwa hivyo wanasema ya kwamba haijalishi unatoshanaje, haijalishi wewe ni nani ama wewe unajulikana na nani, Yesu anaweza akakutumia tu. Na wanasema ya kwamba watu wa Mungu, katika ulimwengu wa kiroho haijalishi wewe una watu wangapi ama uko na washirika wangapi ama unajulikana na nani ama uko na madhabahu gani na wapi, kinachojulikana ni kitu kimoja tu. Unaweza ukatikisa katika ufalme wa anga. Je, unajulikana? Unaweza ukafungia anga kiwango ya kwamba unatawala anga na unatawala falme zote. Una huo uwezo? Kama uko na uwezo, mtu wa Mungu, unaweza asifiwe sana kwa sababu uko sawa. Amen. Maroho ikikuona itakuogopa tu. Nasema ya kwamba wakati ile living water ilitoka tu, ilijaa nguvu, ilijulikana wapi? Katika ulimwengu wa kiroho hiyo maji ilijulikana, ilijulikana. Nilikuwa tu nimejilaza tu, na mimi vile huwa nasema ya kwamba silali. Mimi huwa nina roho yangu iwezi lala, huwa inafanya kazi, nazungukanga tu. Niliona hiyo maji ilionekana, na ilionekana wapi? Inaonekana na inang'aa hivyo kama jua, haiguziki, inawaka moto tu, hiyo chupa tu. Na ikawa tu katika ulimwengu wa kiroho wanasikia tu, macho ambayo inatazama kule, masikio inasikia pia kule. Waliulizana maswali, maji ingine tena imetoka. Hiyo ilikuwa swali. Kwa sababu gani? Katika ulimwengu wa kiroho ile living water ambayo babangu akiwa ako nayo Mavueni inajulikana tena sana sana. Siku hiyo hiyo ndio ilikuwa swali. Maji ingine tena imetoka, masikio ambayo inatazama kule nawaambia ni haya, macho ambayo inatazama kule ni haya, masikio ambayo inasikia kuona, nasikia wakinena ni haya tu. Masikio yangu sikia na macho yangu tazama kwingi sana. Kwa hivyo watu wa Mungu, je, nikasema ya kwamba uko na uhakika hii ni branch kweli? Uko na uhakika hii ni branch ya New Life? Ingekuwa ni branch ingekuwa Mavueni. Huyu mtu sio branch, huyu mtu ni madhabahu. Amen. Huyu mtu ni madhabahu Yesu amempa. Na mimi ushaona nani akivaa kama mimi? Wapi? Ushaona wapi na nani akivaa vazi kama hili? Jiulize swali kama hilo. Ushaona wapi vazi kama hili? Uliona wapi? Uliona wapi?
Yesu amenipa madhabahu watu wa Mungu isaidie watu wake. Amen. Yesu amenipa madhabahu isaidie watu wake. Madhabahu haiko na vyombo vyake tu. Ile nimesema living water ikawa ambao niliwaonyesha ile living water nikawapa, walibubujikwa na ushuhuda na ishara tu, walibubujika tu wakisema kwamba tunataka ingine, na mimi nikawa, Yesu aliniambia ile nibaki nafaa nibaki na maji, madhabahu ibaki na living water kwa madhabahu, na ikawa iko. Na wakati huo Yesu ulipofika, nikawa niko very busy katika hospitali, hata nimesahau kuna kutengeneza living water tena. Akanikumbusha mwezi wa 9 nilipotoka Kasarani, akaniambia madhabahu inafaa iwe na living water yake isaidie watu pale nje. Nilipokuja tukawa, Yesu akaniambia kwamba madhabahu itakuwa na meza ya Bwana mara ya kwanza ilikuwa ni tarehe 30, aliponiambia kwamba madhabahu haya itakuwa na meza ya Bwana, Holy Communion. Nakumbuka nilishangaa sana, na kwa kule kushangaa Yesu akaniuliza, kwa nini mtoto wangu unashangaa? Nikamwambia jamani, akaniambia madhabahu haya ni yake na imefika kiwango cha kufanya ibada ya Holy Communion. Umepita hata hicho kiwango. Yesu akaniambia nunua hii na hii, weka kwa madhabahu, andaa. Na nikafanya vile, na tukafanya ibada ya meza ya Bwana mara ya kwanza mwezi wa 10. Ibada ya kwanza ya Holy Communion ilifanyika hapa tu madhabahuni pake. Akaniambia ibada zake, hiyo ibada iko katika ratiba za madhabahu yake ya New Life. Na akaniambia ni sambamba na madhabahu ya Mavueni. Amen. Akaniambia ni sambamba na madhabahu ya Mavueni, sababu Mungu hajawahi nitajia madhabahu mengine. Je, wengine unawajua? Siwajui. Kiroho unawajua? Siwajui. Nani unajua Damaris? Ninajua babangu wa kiroho. Kiroho unamjua? Namjua sana zaidi. Amen. Kiroho namjua. Kiroho namjua. Pastor Ezekiel ni nani? Ndivyo wanasema ya kwamba na Mungu amzidishie nguvu, azidi kutumika, azidi kufanya kazi ya Yesu Kristo hapa chini ya jua. Ninajua ile kazi anafanya, naijua, naijua mimi sana. Bwana Yesu mbinguni azidishie zaidi, azidi kubariki sana. Anafanya kazi muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile usema ya kwamba madhabahu haya ni ya Mungu, na aliponipa meza ya Bwana, alinipa meza ya Bwana na akaniambia kwamba living water na iwe kwa madhabahu haya ni kwa ajili mwezi wa 11 inafaa itoke nje iende isaidie watu kule. Nikaweka na akanishukishia, nikanunua gari na inaitwa aje na wapi, nikaenda nikanunua na nikaweka hapa kwa madhabahu. Yesu akaitengeneza tu kwa muda karibia mwezi mmoja, ilikaa wiki 3 karibia wiki 4, ikawa tayari, ikajaa nguvu na ikawa hii imeongezeka, sababu Yesu ni ongezeko. Madhabahu yake haya ni ongezeko tu kila wakati, madhabahu inaongezeka nguvu, sababu madhabahu ya Mungu sio yangu. Madhabahu haya huwa inaongezeka. Living water ya raundi hii sio kama ile ya kwanza, hii ikawa iko na nguvu zaidi, na nikawa ninajua, huwa najua na nenea nini, ni nini Mungu anaweka ndani, iko na equal power na madhabahu. Vile madhabahu inasonga ndivyo hizo vitu vinasonga. Vile madhabahu inasonga ndivyo hizo vitu vya madhabahu vinaongezeka nguvu tu. Sio mimi, ni Mungu huziongeza, kwa sababu madhabahu ni yake. Mungu ndiye huongeza vitu vyake nguvu, vyombo vyake hivi nguvu, sababu ni madhabahu yake. Wakati huu ilipokuwa tayari, Yesu akaniambia kwamba, nakumbuka ilikuwa inakaribia wiki moja ndio tuweze kufanya ibada ya meza ya Bwana ya mwezi huu wa 11. Akaniambia kwamba hiyo living water iwe katika chupa ambazo ni zake. Na wakati huo Yesu alinishukishia chupa hizo. Chupa Yesu alinishukishia vizuri sana, vizuri sana, na akaona ninaona inafanana na chupa ya Mavueni, ya living water Mavueni, sababu mimi ni mwana huko, nimekuwa mwana kule, nimekuwa nikitumia living water. Akanisogeshea vizuri kwa macho, akaniambia ndio hizi, hizo chupa ni zangu,
Madhabahu yangu ya New Life. Yesu asifiwe. Madhabahu yake ya New Life, akaniambia funiko zake kama sio white iwe red. Nikajiuliza huko ndani polepole, mbona isiwe blue? Akaniambia kwamba kama sio white ni red, rangi za madhabahu. Ukiangalia mimi vile nilivyo, red and white, na hiyo sio red tu, si red ile ambayo red ya madhabahu. Amen, ni red ya madhabahu. Akaniambia hizo top zake ama hizo tops ambazo ni funiko zake kama nisipopata za red nipate za white. Na nipo ndivyo hata ukiangalia ile water ilivyo. Wakati wakaniandaa, nikaanza kutafuta ile chupa. Nakumbuka niliingia kwa simu kesho yake, nikaanza kutafuta kwa Jumia, nikaanza kutafuta nitapata wapi hizo chupa, sababu niko nayo hapa ya living water, niko na chupa ya living water ya babangu wa kiroho kweli, lakini haijaandikwa ni milimita ngapi, sijui natoshanaje, sijawahi ona. Nilitafuta hiyo chupa, watu wa Mungu, sababu hapa Mungu mwenyewe amesema ya kwamba hiyo kitu, hiyo living water itatoka na itatoka nje na ikiwa iko ndani ya chupa, ziko packed na ziko labeled. Yesu aliponiambia kwamba na itoke ikiwa iko labeled, na hapa vile usema ya kwamba meza ya Bwana ni ibada ambazo huchukua nguvu nyingi. Huwa ni wakati mwingi huwa napenda kukaa kwa madhabahu wakati ambapo nazame ibada, naandaa ibada ya meza ya Bwana. Kwa wakati mwingi huwa inataka maombi tele, inataka mfungo, inataka maombi. Kwa hivyo wakati huo nikawa ni mimi na mimi kufikia hapa, mimi bado Yesu hajanipa mtu wa kunisaidia. Ni kwa nini? Anajua yeye. Bwana Yesu asifiwe. Anajua yeye. Kwa hivyo vitu vingi madhabahuni hapa mimi huvifanya mwenyewe, mimi huvifanya mwenyewe. Nikatoka nikatafuta kweli hiyo chupa, na hapa natafuta chupa, na Yesu tayari ashanionyesha hiyo chupa itaandikwa nini. Ile karatasi ambayo iko pale imezunguka pale imeandikwa vipi na rangi zake zinakaa aje. Yesu amenionyesha vizuri sana. Yesu ameshanionyesha vizuri sana. Rangi ni hii, logo ni hii ya madhabahu, si uko nayo? Ulichora mwanangu, nilichora. Yesu sio mtu ambaye ni wa kufanya mzaha. Wakati ambapo waliweka logo yake hapa kwa madhabahu haya, hiyo logo ambayo unaiona pale kwa YouTube, ile logo Yesu wakati aliweka hapa aliniambia ni assignment nimekupatia na nitaiangalia. Chora hiyo logo vizuri vile ilivyo, weka hizo rangi vile zilivyo, nitaiangalia mimi Mungu. Ilibidi nikachukua kitabu. Nakumbuka hiyo siku kwa kitabu ilikuwa mwezi wa 4, kwa mwezi wa 4, mwezi wa 3, aliponiambia, alipoweka hiyo jina kwa madhabahu haya na akaiandika vile vile unaiona tu, rangi, kila kitu, maandishi, kila kitu. Ilikuwa mwezi wa 4, karibia mwezi wa 4, mwezi wa 3, karibia mwezi wa 4. Na Yesu, nakumbuka siku hiyo nilikuwa kwa mfungo, nilipoiona na akaniambia kwamba hivi ndivyo madhabahu haya inaitwa. Ilikuwa mwezi wa 3. Na aliponiambia hivyo, akaniambia kwamba chukua kalamu, chukua penseli, chukua rula, chukua kitabu, raba, rangi, chora, nitaangalia hiyo assignment. Nilifanya hivyo. Nakumbuka siku hiyo ndogo kwa mfungo, nilikuwa nimezoea kukaa kwa madhabahu. Nisipokaa kwa madhabahu hata kwa lisali moja, hata 30 minutes nahangaika, najipata nimekuja tena nimekaa kwa madhabahu tu. Niko tu hapa kwa hichi chumba tu, lakini natoka pale napanda madhabahu tena, sababu nilikuwa nimezoea kukaa kwa madhabahu. Yesu, nakumbuka ilifika kitu saa 10, saa karibia saa 1 usiku na sijachora, na akaniuliza iko wapi kazi yako ambayo nilikupa ufanye, assignment ambayo nilikupa ufanye iko wapi? Aliniuliza vizuri sana, nilikuambia ufanye kazi, nilikupatia assignment mtoto wangu, iko wapi? Nataka kuiona. Nilimwambia Mungu naichora sasa hivi. Nilipomwambia Mungu naichora, aliponiuliza assignment yake, nikamwambia Mungu naifanya sasa hivi, nisamehe. Kila wakati nikikosa naomba msamaha kwa Mungu. Akaniambia fanya hivyo saa hii.
Nikachukua vizuri na nikachora, sababu ninachora kitu yenye ninaiona iko madhabahuni. Nikaichora vizuri sana na nikaipaint hizo rangi vile zilivyo hivyo unaiona kwa YouTube, na nikaandika hayo maandishi vile unaona iko YouTube, na nikachora kila kitu nikakamilisha. Hiyo ni logo ambayo iko madhabahuni hapa. Ni Yesu alinipa, ni Yesu aliniweka. Hiyo kitu unaona hapo sio akili zangu, sio mawazo yangu. Mimi nitatoa wapi hizo jamani? Mimi ningekuwa nafanya kazi zangu tu, watu wa Mungu jamani, ningekuwa nafanya kazi zangu tu, lakini Yesu akanipa haya. Bwana Yesu asifiwe. Nikaifanya hiyo logo, sio yangu, ni ya Kristo. Kwa hivyo hiyo living water ambayo naiona sio yangu, ni ya Yesu. Na wakati ambapo alinipa hizo rangi, akaniambia ikae hivi na hivi na hivi, hivyo vile unaiona inakaa, ndivyo Yesu alinionyesha ikikaa tu, ndivyo Yesu alinionyesha ikikaa. Ukiona ule msalaba pale, ukiona ule msalaba uko katikati ya bahari, uko katikati ya maji, Yesu anatawala bahari, Yesu anatawala bahari. Ni msalaba wa Yesu Kristo, uko uhai. Ile kitu inafanya miujiza ndani, ile kitu iko na nguvu za kipekee, ile kitu inafanya vitu ambavyo sio vya kawaida. Ile living water, zile nguvu ambazo ziko ndani, ilikuwa na zinanea mimi na mimi vile wanasema ya kwamba mimi kama nikuteswa na maroho nishateswa na maroho, kama nikuteswa watoto wangu kuvaliwa na maroho washavaliwa na maroho, kiwango kikubwa kile hata wewe mwanadamu hauwezi kukuamini. Mimi nishapitia makali sana na mazito sana. Hiyo ni siku nyingine, wacha nisiende pande hiyo. Hizo nikawa nasema ni vyombo vya madhabahu haya. Ukiona ile living water madhabahu haya, utapata tu iko na hizo funiko zake ni za red na zingine ni za white. Na niliambiwa hizo ndizo rangi nilipewa niweke ninunue katika hizo funiko katika zile chupa. Hivyo ndivyo zilivyo, na akaniambia hiyo kitu itoke nje mwezi wa 11 wakati wa meza ya Bwana. Ilikuwa nje, ilienda nje na ikaanza kutoka nje na ikaanza kununuliwa watu, wakaanza, ikaanza kusaidia watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Living water ni ya Yesu Kristo, madhabahu haya sio yangu, ni ya Yesu Kristo. Vile ilivyo, hata ukiipata popote pale, hiyo living water imeandikwa New Life Church Nairobi Altar. Sio mimi, ni Yesu Kristo, sio mimi. Hizo rangi ambazo zimeandika pale ni ile gold. Gold ni rangi ya mbingu, ni rangi ya mbingu, hiyo rangi ya gold. Na vile usema kwamba madhabahu ya Yesu alipoyajenga mwenyewe aliyajenga. Yesu akawa ananiambia kwamba watu wa Mungu, hizo rangi ni zake. Utapata pale kuna verse, hiyo verse alinipa hiyo usiku tu nikienda kuprint, alinipatia hiyo verse akaniambia ndio vazi lako, verse ambayo mstari katika Biblia akanipatia Ruthu kifungu cha 2 mstari wa 8 na 9, na akaniambia haiandikwi na Kiswahili. Na Yesu nikawa namuuliza, je, jamani? Alafu akaniambia kwamba inapatikana katika ile ambayo Biblia nyingine kubwa. Na alishaniteremshia Biblia hapa majuzi, akaniambia hiyo ndio Bible nafaa kuwa natumia kwa sasa, Biblia nyingine kubwa, kwamba nifungue nichukue ile Biblia ambayo inaitwa King James Version, iko na thee na thou, tofautishia kwa urahisi na kwa haraka. Akaniambia hiyo kitabu, hiyo Biblia ambayo wanasema thee thou, Biblia ya King James. Akaniambia hapo, hiyo ndio verse na utapata hapo, utaikata ikae hivi na hivi. Nikaisoma katika kitabu changu hiko, sababu mimi hutumia Biblia ya Kiswahili. Nikaisoma nikaona ni ndefu sana, akaikata mwenyewe, akakata na akakata hiyo nyingine, na akaniunganishia mwenyewe, na akaniambia hivi ndivyo utaiandika, hivi ndivyo itaenda kwa hiyo living water, na hivyo ndivyo itakuwa siku moja kwa ile podium yako pale mbele. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia yote. Kwa hivyo chochote ambacho unaona pale, rangi zote zile, maandishi, chochote sio changu mimi, siwezi hayo yote, ni ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Vile nilivyo hivi, Yesu amenifanya madhabahu haya iko na hizo vyombo ni vyake, iko na living water na iko na prayer cloth. Wakati tu
Yesu aliniandalia haya yote. Na nikaenda nikatengeneza, nikaprint, nikatengeneza hizo logo kwa urahisi sana. Aliniambia kwa haraka nataka hizo logo. Hii vazi ambalo nilikuwa ninavaa, akaniambia kwamba imechelewa, ninafaa kuwa nimevaa vazi ambalo mkono wangu wa kushoto uko na hiyo ile logo. Yesu asifiwe. Akaniambia vazi langu hili, vazi langu linafaa liwe na hiyo logo katika mkono wangu wa kushoto. Nafaa niwe na hiyo logo katika vazi langu. Na nikiwa najiuliza, je, hii logo kwenda kuitengeneza, nitatengeneza wapi? Nitaanzia wapi? Wakati ulipofika mara ya kwanza nikatumana itengenezewe na mtu ambaye nilikuwa najua kwamba anaweza tengeneza, alitengeneza vitu zake tu. Ilipofika kitu cha kwanza, blue si yangu, red sio ya madhabahu, red sio yangu, kila kitu kilikuwa na makosa. Yesu nikamuuliza, jamani, akaniambia ya kwamba ni sawasawa na hilo vazi lako. Hiyo logo ni uende ukae kwa cyber itengenezwe, ukiangalia iweke the correct blue, iweke the correct red, iweke the correct gold color, kila kitu kiweke ukiangalia. Ilibidi kila kitu nisimamishe karibia siku 4 siku 5 nikifanya hiyo. Nienda kwa cyber na ikatengenezwa, ikaprintiwa, ikatoka imechoka zaidi, rangi sio hizo, nikarudia tena nikafanya haya yote. Kwa hivyo vile unaiona pale ni ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ikawa vizuri. Nilipomaliza tu Yesu akaniuliza, niteremshia usiku huo. Nilikuwa nimenunua hizo chupa, niko na hizo karatasi, ninaendelea kuziweka hapa peke yangu tu na pesi tu. Nilipomaliza, nilipokuwa nikiendelea, nikapanda tu madhabahuni. Mimi huenda madhabahuni kila wakati. Nilipokanyaga madhabahu, sauti yake akaniteremshia na akaniambia kitambaa ka small white towel, akaniambia they are white small cotton towels. Na akaniambia ni zake, ni za madhabahu yake ya New Life, anazitaka hapa madhabahuni pake. Bwana Yesu asifiwe. Aliponiambia vile, nilijua ni wakati. Mbili, wiki ya tatu zikawa tayari, na ilipokuwa tayari tu nilijua, mimi hujua, sababu mimi ndio unenea hizi vitu jamani, mimi ndio unenea, mimi ndio hujua. Amen. Nikajua. Nilipojua niliona kama hiyo prayer cloth inayeyusha madhabahu ya mchana. Hiyo story ni ndefu. Niliona nikienda kwa mtu, nimeshika hiyo prayer cloth, najifanya nisaidie mimi, na nimeshika hiyo, nataka kujaribu madhabahu hiyo nguvu za hiyo prayer cloth kwa madhabahu ya mchawi, na nikaona ameniitisha hiyo kitambaa. Aliponiambia kwamba ameandaa madhabahu yake pale chini, na mimi nakaa nayaangalia, naona vile iko zero jamani, na nimeshika prayer cloth. Akaniambia kwamba nipatie hiyo umeshika. Nikamwambia hey, nikupatie gani? Akaniambia nipe hiyo umeshika kitambaa. Alipo nikampa kwa kumkencheli, sababu ndani ya moyo wangu nilikuwa nacheka madhabahu. Nilipompatia, alipoigusa tu hiyo madhabahu yake ilianza kuyeyuka kama karatasi ya nylon. Watu wa Mungu jamani, karatasi ya nylon ukiwasha moto huwa haiwaki moto, huwa inayeyuka ikiisha. Niliona yale madhabahu yake inayeyuka hivyo inaisha tu, na anaendelea kushikilia kitambaa, na vile anashikilia kitambaa bado ile madhabahu ndio vile inazidi kuyeyuka, inayeyuka tu, na mimi namwangalia na mimi nafurahi, nikacheka, ninaambia Yesu, wewe Yesu ni mzuri, ni wa ajabu tu. Na nikaona saa hiyo ni ile prayer cloth ya madhabahu haya, vile unaiona imeandikwa ni Yesu ambaye aliniambia niandike hivyo. Hiyo na ambayo unaiona pale inafanana kama madhabahu ya Mavueni. Ile kitu iko pale, tazama vizuri, kiangalia utaona ni ulimwengu. Unaona hiyo kitu vizuri sana, ni ulimwengu na kuna msalaba pale. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu unatawaliwa na Mungu na madhabahu ya New Life. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo alama Ni ya madhabahu ya New Life. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia ni kwa nini ikae hivyo, sababu ni yake, ni ya madhabahu yake, ni New Life, ni ulimwengu inatawaliwa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Vile ambavyo ilivyo, akaniambia vile utaandika, akanionyesha vile itaandikwa juu, New Life Church Nairobi, altar katikati ya msalaba, vile vile tu unaona ile logo inakaa. Alafu pale chini nikaandika vile Yesu aliniambia Kitengela, na niandike prayer cloth. Amen. Hivyo tu vile ilivyo. Nilipokuwa nashangaa, je, nitaweka ile blue logo huku? Kaniambia hapana, red in color, red. Hiyo kitu ni ya madhabahu ya New Life. Rangi za madhabahu ya New Life ni mbili. Madhabahu ya New Life iko na rangi mbili peke yake, iko na blue, iko na rangi ya red na white. Bwana Yesu asifiwe. Red na white. White inamaanisha nini? Mbingu. Red maana yake ni nini? Blood of Jesus. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo vile unaiona ni ya Yesu Kristo, ni ya Yesu Kristo. Ukitazama vizuri ni ya Yesu Kristo. Ile kitu iko na nguvu za kipekee, iko na nguvu nyingi sana, nguvu nyingi sana. Na Yesu akaniokawa ananionyesha one string, kwa sababu Mungu huita string ile unaosikianga wakisema nivutie uzi. Akanionyesha kazi ya hiyo string moja ni gani, hata sio string, hiyo string katakata pieces, kakitu kadogo sana hivi, iko na kazi gani? Inaweza, iko na uwezo wa kufanya nini? Inaweza ikafanya nini ile kitu? Najua, naijua mimi. Je, huyu mtu kweli ni branch ya yule? Huyu mtu kweli ni branch ama mtu ni madhabahu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo yote Yesu ameniandalia, ameweka pale tu. Hizo ni vyombo vya madhabahu ya Yesu Kristo, ni vyombo vya madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vile nilivyo, madhabahu haya Yesu ameipatia vyombo vyake. Madhabahu yale haya Yesu amenipa, ameyapatia vile vyombo ni zake, prayer cloth ni zake, living water ni yake, holy communion ni yake. Sio hizo tu, madhabahu huwa na vitu vyake vingi sana. Vyombo huwa ni vya madhabahu, iko na vitu ambavyo vinaitwa deliverance cloth za madhabahu. Alinionyesha vile zitaprintiwa, amenionyesha hayo yote najua. Prayer cloth, living, I mean, deliverance cloths zinakaa aje, rangi yake red cotton, red cotton, red, red ya madhabahu, sio red yoyote ile, red ya damu ya Yesu, red ya madhabahu yake ndio deliverance cloths. Na hizo vitu huwekwa nguvu, hazikuwangi ni vitu za kuanza kukatwa na kuenda kufunga watu wakianguka, wakifanyiwa, wakiangushwa na mapepo. Kwa ni vitu ambavyo vinawekwa nguvu, vinaombewa. Hakuna kitu ambacho ni cha madhabahu ambacho hakiombewi na kikapewa nguvu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu hupita kwa madhabahu haya. Yesu asifiwe. Hivyo ni vyombo vya Mungu vya madhabahu haya, madhabahu yake. Je, hii madhabahu iko na kitu kingine gani? Iko na zile ambazo mnaitanga prophetic, zile bahasha za vitu ambavyo vinaitwa sacrifices. Madhabahu haya huchukua sacrifice. Madhabahu imekuwa ikitolewa sacrifices. Watu wamekuwa wakisacrifice kwa madhabahu haya, watu wamekuwa na ushuhuda kwa madhabahu haya. Watu hutoa kwa madhabahu haya tithe, na ongezeko la kazi limekuwa ni lao tu kwenye madhabahu haya tu. Watu wamekuwa madhabahu imekuwa ikipokea tithe, madhabahu imekuwa ikipokea sacrifices, sadaka zote za kila aina. Wengine wanatoa sadaka za shukrani, hata ni kwa ajili ya watoto wao, Mungu kuwabadilisha na kuwafanya nyota nzuri katika masomo, kubadilisha maisha ya ndoa zao, kuponya ndoa zao, kuponya watu miili yao, kubadilisha biashara zao na kuwa na manufaa na kazi na biashara zikuongezeka. Yesu amekuwa akiyafanya hayo yote kwenye madhabahu haya. Kwa hivyo hiyo ambayo huwa inaitwa bahasha za madhabahu, Yesu amenionyesha hata vile zitaprintiwa zote zote. Amenionyesha utaprint hivi, utaandika hii hapa na hii hapa na hii hapa. Bwana Yesu asifiwe. Rangi amenipa, ninajua nitaandika na rangi gani hapa na hapa, lakini hiyo kwa sasa bado hatujaprint. Kwa sababu gani? Nilikuwa nakimbizana kwanza na kutengeneza logo wakati huu na prayer cloth. Hizo Yesu prayer cloth alitamani sana katika ibada hizi za meza ya Bwana, Ziwe zisaidie watu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nilikuwa sana nakimbizana na hiyo, na hii vazi langu lazima ningefanya ibada hizi kama iko na logo pale katika mkono wangu wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa lazima nifanye hayo yote, hiyo ndio nilikuwa nashughulikia kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa ajili ya kazi yake tu, ili wakati wote mtu huwa anasema kwamba Mungu kwa madhabahu yake ako na vyombo vyake tu, ni vyake, sio vyangu. Na ikiwa vinapatikana Nairobi Altar, mahali pengine peke yake unaweza zipata Mavueni Altar, madhabahu ya Mavueni ya New Life. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikosa pale, ufike madhabahu hapa ya Yesu Kristo ya Nairobi Altar, utazipata, zitakusaidia wewe, zitakufungua wewe, zitaweka huru wewe. Amen. Usiogope, hazipatikani kwingine, kitu cha kwanza, na ukizipata kwingine, Mungu hayuko huko. Mungu hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Wale kusema hivyo, lakini ni ukweli, ukweli vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mara mingi wanasema ya kwamba ukitamani hizi vyombo vya madhabahu ya Mungu, ukitamani kuwa na prayer cloth, ukitamani kuwa na living water, tafadhali ukiweza, fika mwenyewe, jichukulie mwenyewe. Fika mwenyewe, jichukulie mwenyewe, ikusaidie. Amen. Fika mwenyewe, jichukulie mwenyewe kwa madhabahu, ikusaidie wewe. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukachukua ukatuma mtu na akamimina akamwaga akaweka ingine ndani na akakuletea, haitakusaidia na utabakia ukiteseka tu. Fika mwenyewe. Mara mingi wanaambia mtu fika mwenyewe kwa madhabahu haya, chukua iende ikakusaidia wewe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kaniambia kwamba ni vyombo vyake, vyombo vya madhabahu yake. Kwa hivyo ikiwa haya madhabahu Yesu amenipa Nairobi hata iko na hizi vyombo, iko Nairobi, iko na hizi vyombo, inaitwa vile umesikia nikiita New Life Church Nairobi Altar Kitengela. Kitengela ni wapi? Mimi Kitengela yenye mimi huona madhabahu haya nikitembea huko, ni Kitengela iko kwa Masai. Sasa sijui ni Masai Kajiado, ni Masai na wapi, sijui ni Kajiado ama ni huko kunaitwa. Nikawa nasema ya kwamba Kitengela ambao mimi huiona kwa madhabahu haya ambayo Yesu ameiandika Kitengela ni Makitengela ambayo iko huko kwa Masai huko. Sasa huwa sijui ni Narok nitaenda ama ni Kajiado nitaenda, madhabahu haya iko wapi? Mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pake ni Kitengela. Sijui ni Kitengela gani. Nachojua Yesu anaita New Life Church Nairobi hata Kitengela. Kitengela ndio inabeba Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Kitengela inabeba Nairobi, ndio sababu inaitwa Nairobi hata, ndio sababu Yesu akaita Nairobi hata. Kitengela ni Nairobi, hakuna Nairobi bila Kitengela. Bwana Yesu asifiwe. Nairobi hata ndio Kitengela na Kitengela ndio Nairobi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wahudumu wote wa Nairobi wanawaambia kwamba hata mkiona naitwa Kitengela, usianze kunitafuta kule kwa Wamasai. Kwa sasa madhabahu Yesu alinipa nikiwa hapa Lang'ata, Southlands Manyoya, ambapo kunaitwa Civil Servants Estate pale opposite. Hapo madhabahu iko hapo. Hapo ndipo Yesu alinieleta na akanipa madhabahu hapa. Kwa hivyo kwa sasa hapo ndipo nafanya ibada, hapo ndipo wanafanya kazi ya Yesu Kristo, hapo ndipo fanya kazi ya Yesu Kristo. Na akaniambia kwamba madhabahu nianze kazi tu, na kabla yame aiamishe ipeleke mahali pake ambapo amepaandika, amepaita Kitengela, anajua ni kwa nini, na ifanye kazi yake, ianze kazi, tushapita kiwango cha kuanza kazi. Kwa hiyo madhabahu hayo wanasema kwamba iko na vyombo vyake vyote, vyombo vya madhabahu viko na vinafanya kazi vile vile kwa utukufu wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu haya huwa na nambari zake ambazo ni za Mungu, iko na nambari ambayo ni ya kutuma sacrifice, iko na nambari ambayo nimeandika pale katika YouTube channel ya kwamba ni prayer line number. Wakati wowote ule huwa nilikuwa kule hospitalini. Hii mambo na nambari, hii madhabahu Yesu hata ashanipatia till number, ameshanipatia website, ashanipatia hiyo kitu unaona hapo YouTube. Si mimi niliamka nikaita tu nikasema acha nitengeneze YouTube. Sio mimi, sio mimi.
Mimi tangu mwanzo hufuata Yesu Kristo, kile ambacho ananiambia. Sijawahi hata siku moja kufanya kile hajaniambia. Wakati ambapo alinishukishia website hapa, nilishangaa. Alianza kwanza na kuniambia kwamba ile nambari yangu ambayo nilikuwa naitumia mimi ya Safaricom ameifunga, nitoe hiyo laini nitupe. Kwa nini? Hiyo nambari ilikuwa na wale watu wa kule Mathare, au ndio nakumbuka nilipea namba. Na kwingine Kasarani kuna mama ambaye alikuwa na akatupa crutches zake na akanitisha namba kwa ulazima. Ukweli ni kwamba nilimwambia hiyo nambari sitachukua hata ukipiga, na hakuipiga, na hata uzuri sikuwahi kuwa na hiyo simu na hiyo nambari tangu nitoke tu Kasarani hivi. Simu yangu ilipotea Kasarani. Ilipopotea Kasarani, nambari yangu hivyo ndivyo Yesu aliifunga. Na nilipofika hapa baada ya kumaliza crusade, akaniambia kwamba hiyo line nimeifunga, endea simu yako unaweza iona. Na nikawa naiona tu, nikawa naiona, endea simu, lakini enda uchukue simu, lakini line yako hiyo nimeitupa. Toa hiyo line utupe, hautawahi tumia, haiwezi ikabeba hitaji ya watu. Sababu gani? Yesu nikamuuliza, jamani, akaniambia nitakupa nambari ya madhabahu. Amen. Hiyo line ilikuwa inapigwa ni ile ambayo nimepeana mashuleni kwa watoto ambao wanasoma, iko WhatsApp, inaandikwa vitu na bado ndio inabeba sacrifice na mahitaji ya watu. Yesu akaniambia haiwezekani, laini yake ya madhabahu nitakupa. Nilipokuja hapa nilikaa siku mbili, siku tatu, karibia hii wiki ishe, Yesu alinipa nambari. Hiyo nambari ndio hii hapa ambayo unaiona. Yesu alinipa hiyo nambari, hiyo ndio nambari ya madhabahu haya. Hiyo ndio nambari ya madhabahu haya. Na wakati alinipa hiyo nambari, nilikaa siku kama mbili, siku ya tatu akaniteremshia till number. Till number. Akaniambia madhabahu haya imetoshea kuwa na till number. Ni yake. Amenipa till number, akanipatia kitu ambacho siku hiyo alinipatia till number, alinipatia YouTube na akaniambia YouTube, utaenda YouTube na utaiandika hivi, inaitwa hivi. Amen. Hivi ndivyo aliniambia, na hivyo vile nilivyo. Hiyo YouTube ambayo umeona nifungua channel pale, nimefungua sio yangu, ni ya Yesu Kristo. Na wakati wote ananiteremshia hizi vitu zote, nilikuwa bado sina simu, sikuwa na simu. Kwa mara mingi Yesu aliniambia ndio endea simu. Wakati huo kumenyesha, jua imechoma, nikaenda mara ya kwanza nilikuwa hata naenda maombi tu kule Kasarani. Nilipenda kwa sababu Yesu Kristo kuna kitu ambacho alinifanyia Kasarani mara ya kwanza, Mungu ambaye sijawahi ona na nilikuwa naisoma tu kwa Biblia tu, nimeiona kwa macho. Amen. Alinionyesha Kasarani. Mimi hupenda kwenda Kasarani kukaa huko na ninaomba na nanena na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naenda kule kwa ule mto pale ambao walikuwa Kasarani Crusade, kule mto uko chini ambao watu wa Nairobi mshaona huyu mtu Kasarani tu. Nilikuwa Kasarani. Kama ulikuwa Kasarani Crusade, uliniona tu. Uliniona sikukuwa mbali na ile hema ya wagonjwa. Nilikuwa nakaa maeneo karibu tu. Sababu Yesu alinituma pale, na hata nilipoambiwa ya kwamba haufai, songa mbali na hapa, sikusikia uchungu. Mimi nilimtazama mbingu tu na nikamwambia Mungu, wewe sio mwanadamu, ulijua kwa nini ukanituma katika hivi, na wafufuke viungo viwe na uhai wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nafanya hiyo kazi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nimetoka Kasarani, nimekuja, nambari imefungwa na Yesu amenipa nambari nyingine, na Yesu amenipa till number. Madhabahu haya Yesu akanipatia hiyo website yake niko nayo tu. Yesu alinipatia. Wakati aliniteremshia website nilikuwa najiuliza, jamani, hii kitu inaenda wapi? Sasa kama imeanza kukuwa na website inaelekea wapi? Yesu akaniambia website ni ya kimataifa. Kumbuka mwanangu, wewe ni wa kimataifa. Kumbuka wewe, hii sio huduma ambayo ni ya Lang'ata Nairobi peke yake, Kenya. Huduma ambayo Yesu amenipa ni ya kimataifa, na ni ukweli, mimi wasifanyi hata kazi ya kiroho sifanyangi tu Afrika. Ni kitu ambayo imezunguka ulimwengu kote. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu yale huona na ambapo ninajua ni mengi sana chini ya jua, kokote ni ujua tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo iko na nambari ambayo nimeweka pale ya prayer line. Prayer line hiyo nambari, kusema kweli, Yesu akaniambia kwamba sasa hivi umeshaenda YouTube, peana hiyo nambari, ambia watu wa subscribe kwa hiyo channel. Kwa hivyo watu wa Mungu, wakati wote ambao una view hizo videos nimeweka pale, naomba tu kaweze hata kusubscribe tu ili uniwezeshe kufikia ile nambari ya subscribers, alafu niweze kwenda live. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakuwa rahisi sana na itakuwa ya maana ikiwa Yesu amenipatia ujumbe niweze kupanda madhabahu na niwapee huo ujumbe live. Bwana Yesu asifiwe. Ukisubscribe pale, ukiview video, subscribe tu, ni kwa ajili uniwezeshe kuweza kwenda live niweze kuwapatia ujumbe moja kwa moja kutoka kwa madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni atawabariki sana. Naomba tu kwa neema ya Yesu Kristo muweze kusubscribe kwa hiyo channel. Hiyo nambari ambayo unaona pale sio yangu. Hiyo nambari huwa ipigwi. Ukipiga hiyo nambari, jamani, utaniona mbaya, na mimi sio mbaya. Utaniona mimi niko na madharau kwa sababu sitaishika. Mimi wanasema mara mingi, kama sijuko fasting na kunena na Mungu, kama siombi kwa madhabahu, niko hospitali naombea wagonjwa. Na kama siombei wagonjwa, hii spika yangu ndogo utanipata kule nje nimesimama mahali ninahubiri Yesu Kristo. Saa ngapi nitareceive simu? Wanasema ya kwamba hiyo nambari, ukiwa uko na hitaji, ukiwa uko na magonjwa, ukiwa uko na kitu Yesu unatamani akufanyie kwa madhabahu yake haya, tuma sacrifice yako hapo, andika hitaji. Mimi Yesu aliniambia kwamba hata kama ni shilingi 10 imewekwa kwa hiyo nambari na haina hitaji, wakati Yesu anapitia pale kwa mahitaji yake, akipita pale akiona sacrifices zake, akiondoa hizo mashida, akiwekwa mema yake, huyu mtu ataona hii ni sacrifice ilitumwa, lakini haina hitaji. Yesu ananiuliza anataka nini? Alikuwa anahitaji nini huyu? Hajaandika. Wanasema kwamba andika kile ambacho unahitaji Yesu akufanyie, niandikie pale, na Yesu hivyo ndivyo atakufungua. Ipo masaa na ipo wakati. Yesu niambia kwamba ni masaa na wakati wa kuombea sacrifices. Sacrifices huwa siombei pamoja na matoleo yale mengine. Sacrifices ni vitu ambavyo vinabeba mashida, mahitaji za watu, matatizo za watu. Imebeba kansa, imebeba ndoto mbaya, imebeba mauti ndani. Hizo ni vitu ambavyo Yesu niambia ni zake. Amen. Wakati ambapo unamtolea Mungu kwa hizi nambari zake hizo tu unaona hapo tu. Na vile nilisema ni ya kwamba hizo nambari ni za Mungu, na akanifundisha zaidi kuhusu hizo nambari. Si kuchukua tu siku moja nikasema kuna namba inaitwa 5 for grace, 7 for rest, number 10 for completeness na number 12 for leadership. Sio mimi. Yesu mwenyewe alizishusha hizo nambari hapa. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa pili, na akanifundisha zaidi kuhusu hizo nambari, kila nambari na kazi yake. Akanifundisha ni za nini. Hizi nambari huvunja. Hizi nambari huvunja laana, huvunja vitu vikubwa. Hizi nambari kwa Mungu ni muhimu sana. Na hizi nambari akaniambia kwamba zinapatikana tu kwa madhabahu ya New Life peke yake. Hapo ndipo amepeana hizo nambari. Hazipatikani kwingine, hazipatikani popote pale. Akaniambia hizo nambari amezipeana Mavueni, alizipatia Pastor Ezekiel na akamfundisha zaidi kuhusu hizo nambari. Aliniambia mwenyewe, akaniambia amezishusha tena kwa madhabahu haya kwa sababu madhabahu ni yake. Bwana Yesu asifiwe. New Life ni yake, madhabahu haya ni yake. Akanifundisha zaidi tena kwa undani sana kuhusu hizo nambari. Kwa Mungu ni muhimu sana. Hizi nambari kwa Mungu ni muhimu sana. Zinaondoa utasa, hata kama kwenu hakuzangi, watu hawazai, vijana utazaa tu ukimtolea Mungu nambari hizi. Hivyo ndio wanasema ya kwamba wakati wowote ambapo unaenda kwa madhabahu ya Yesu Kristo haya na unamtolea Mungu kwa nambari zake hizi, fuata hitaji, andika hitaji lako pale, andika hitaji. Hivyo nikasema kwamba hizo nambari za Mungu ziko hapa madhabahuni pake. Hivyo vyombo vya Mungu, nilikuwa naongelelea kuhusu vyombo vya Mungu, nilikuwa naeleza kuhusu vyombo vya madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe. Ni zake, bahasha ni zake. Kuprint hizo bahasha sija print, lakini ni zake, na amenionyesha ni bahasha za pure white, zinafaa zikae aje. Bahasha sio bahasha tu.
Bahasha kuna zile za kufoldiwa ikiwa na upande wa juu na zile ingine upande kama imekaa cross. Amen. Hizi akanionyesha ni gani, ni kwa sababu huwa zina mahali pa kuandika mahitaji yake. Ndio sababu akaniambia kwamba ninunue zile zinakaa vipi, ni kwa sababu ya mahali pa kuandika mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Akanionyesha vile nita print zile za madhabahu, zile za prophetic numbers zake hizi. Rangi ni gani, nitaandika nini pale juu, najua. Amen. Hizo zote Yesu amenionyesha, ninajua niko nayo. Kwa wakati nitaziprint tu. Bwana Yesu asifiwe. Na akaniambia kwamba kuna hizo ambazo zinaitwa zinabeba prophetic numbers, hizi nambari zake, na kuna zile ambazo zinabeba kitu ambacho kinaitwa altar sacrifice. Kuna kitu ambacho kinaitwa sadaka ya madhabahu. Amen, ama altar sacrifice na kazi yake. Natamani kesho nikipata nafasi niweze kuwafundisha zaidi kuhusu hizi vitu na vile Yesu amenifundisha tu. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi na zaidi hata kwa undani tu. Natamani nikipata nafasi vizuri kesho niweze kuwafundisha hizi zaidi zaidi na zaidi, hata kuhusu nyota, kuhusu madhabahu ni nini, kuhusu ndoto, kuhusu vitu, kuhusu uzuri wa kuwa na madhabahu mazuri ni nini jamani, kuhusu hivi. Madhabahu iko na uwezo mwingi sana, mamlaka tele. Madhabahu ishaua mchawi mahali, mchawi mahali akazikwa kweli. Ikafanya mchawi mwingine akaniandikia message moja tu, moja tu, na sijaionana na yeye macho kwa macho, na nilikuwa namhesabu rafiki yangu na sikuwa najua yeye ndio mwenye shida zote ambazo nilikuwa napitia. Lakini Yesu aliponipa madhabahu haya, kilichofuata nilistukia siku moja tu message imeingia kwa simu yangu. Sijamuona saa hiyo tangia karibu niko na mwezi na sijaiongea na yeye, lakini naona message ambayo ilikuwa mbaya zaidi. Nikauliza Mungu, kwa nini? Mungu akaniambia kwamba hebu tazama, ule mtu aliniona nimesimama kwa shamba yake na nimevaa hii vazi tu, na kila kitu kimekauka, mimea yake yote iko chini, mifugo wake wote wamekauka, nyumba yake yote imepasuka. Vile vile Yesu ni mzuri sana. Amen. Aliponiota hivyo, aliamuka akienda kwa madhabahu yake ya mchawi wake. Mchawi wake akamwambia, kama unajua watu, usiwe tuletee huyu mtu karibu na sisi tena, usiwe leta huyu mtu hapa. Yesu aliponiambia vile, nikasema Yesu wewe ni mzuri sana. Amen. Akaniambia kwamba wewe sio tu unatokea kwa huyo mchawi tu, na mchawi ameogopa, hataki. Kwa hivyo yule mama ameshindwa, ataenda wapi? Na yale madhabahu ameifanya madhabahu yake hii miaka yote, ili alikuwa atumie tu nyota yangu hii miaka yote. Watu wa Mungu wanasema ya kwamba jua ni nani rafiki yako, ni nani rafiki yako ambaye unamweka karibu, huyo anaweza kuwa ndio mwenye shida na matatizo ambayo anayapitia tu, na uwezi ukajua. Hiyo ni ya siku ingine nitawaelezea zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaona maajabu ya Yesu Kristo akinifanyia hapa. Sio huyo tu, huyo si huyo hakukufa, yuko hai. Vile yuko hai, kunaye alikufa tu hapa karibu sana na pahali ambapo niko kwa bomangu, karibu sana, jirani yangu tu. Alilala vizuri na asubuhi hakuamka akiwa hai. Hivyo kauliza Mungu haya na haya nayo, akaniuliza, kumbuka ulisimama madhabahuni ukasema nini? Hiyo ilikuwa ni kitambo, ilikuwa wakati ambapo nilikuwa ndio ninajua Yesu amenipa madhabahu, lakini je, ina uwezo kweli wa kuua mchawi? Alikufa. Yesu akaniambia kwamba kinywa chako kiko na uhai, nakumbuka ulisimama madhabahuni na ukanena nini? Ukweli nilisema ya kwamba ambaye anafanya hata mtu ambaye nimewacha kazi nyumbani kwa kuchunga boma langu, saa yote ni magonjwa ambayo hayana madawa, na nilitoka akiwa mzima. Nikifika tu Nairobi saa yote simu simu, na hizi simu ni mgonjwa mgonjwa mgonjwa, na Yesu hapa ni mwezi wa pili na ananitengeneza madhabahuni, siwezi receive simu, simu zinapigwa huku na huku. Jamani, niliuliza Mungu kwa madhabahu yake, hii ni nini? Nikitazama yule mzee sioni kama ni mgonjwa, na niko madhabahuni hapa. Macho ambayo Yesu alikuwa amenipa tangia huo wakati, waya anaona mtu, uona mtu, naweza nikakuona hata kama uko shimo gani. Macho haya sio yangu, haya ni ya Mungu tu, na Mungu macho yake hayafichiki chochote. Nikimwangalia si mgonjwa, lakini saa yote ni simu, ni mgonjwa, anapelekwa hospitalini haponi. Nisimama madhabahuni nikauliza Mungu, hii ni gani hii? Nikasema yeyote anayehusika Na isifike siku 5 kama hapa chini ya jua anapumua, na asiishi siku 5. Kumbuka ilikuwa siku ya Wednesday, nilikaa siku 2. Hiyo siku ingine kuamka, simu ilikuwa imepigwa, ripoti imeshafika, fulani alilala jana akiwa mzima, aliamka asubuhi hayuko, alikufa usiku kwa kitanda chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipopata hizo habari niliuliza Mungu, kwa sababu wakati mzee huyo mzee tu alikuwa ananipigia simu tu akiwa nyumbani akinielezea hayo, akaniambia kwamba hata sasa hivi polisi wako hapo na gari wanataka kubeba mwili. Mtu wa Mungu, nilipanda tu madhabahu nikauliza Mungu, haya basi. Mungu akaniambia kwamba ulisema nini madhabahuni? Ulisema na asimalize siku 5. Amekaa siku 2, siku ya 3 amekufa usiku kwa usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Alikufa hivyo na akazikwa. Sio kukufa kiroho, ni kukufa kimwili na kuzikwa futi 6 chini. Bwana Yesu asifiwe. Akafa hivyo. Kwa hivyo madhabahu haya iko na uwezo tele tena sana wa kuua mchawi, vile vile iko na uwezo wa kufufua mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kumpa mtu ambaye hana uhai uhai, iko na uwezo vile vile wa kuua mchawi tu. Rahisi sana. Mimi wanasema ya kwamba wachawi ni watu ambao wanawadharau sana. Huwa napenda sana wachawi. Siku nyingine nikamwambia Mungu, jamani, mimi Mungu ninajua kwamba umenipa uwezo mwingi na mamlaka tele. Yesu, nipeleke mahali ambapo kuna wachawi wa maana. Nikamwambia Mungu, nikutanishe na maroho mazito, angalau nisikie vizuri, nisikie vizuri tu. Nikutanishe na wale ambao wanajiaminia ya kwamba ni wachawi, nikutanishe na ambao wanajiaminia wako na majini. Jamani, nasikianga tu, nikutanishe na hawa watu tu, nisikie vizuri tu, nitumie nguvu zako ambazo umenipa, alafu nisikie niko sawa. Unaweza asifiwe sana. Ninajua Yesu anakoniandalia ni wapi. Je, unajua uendako Damaris? Najua niendako, ninajua niendako. Amen. Yesu zile ujumbe unipa tangia mwezi wa 5, mwezi wa 6, Yesu alianza kunipa ujumbe za mataifa. Nikiwa Yesu anaweza akanipa ujumbe wa mataifa jamani. Akaniambia wewe ni mtumwa tu, nimekupa ujumbe, nikikupa ujumbe wa taifa fulani utakuwa unapeleka huo ujumbe, ni yako, wewe ni mtumwa. Amen. Nimekutuma tu. Mungu amenipa ujumbe wa mataifa mengi, ujumbe wa mataifa mengi, na sasa nifanye nini? Na ninajua, nikishajua taifa. Juzi akanipa mataifa mawili kwa siku moja tu, kwa usiku moja nikiwa tu kwa madhabahu, na ananipa na undani sana, ananielezea zaidi, na ninaona madhabahu yale anatesa ile taifa. Ninaona vitu vingi sana kwa ajili ya mataifa yale. Mataifa ni gani? Yako tu hapa Afrika, mataifa mawili kwa mpigo, mataifa mawili kwa wakati mmoja. Akaniambia kwamba mwanangu, jiandae, kule utapeleka crusade siku moja na sio mbali, hivi karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Sababu yale madhabahu iko kule, inataka mtu ambaye ako na nguvu za Mungu na madhabahu yake ya New Level ndio inaweza. Amen. Alafu yale madhabahu ipigwe, ile taifa, yale mataifa yawe huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Siwezi nikayasema hapa. Iko Yesu nipa ujumbe wa mataifa tu. Yesu nipa ujumbe wa mataifa, jamani, watu wa Mungu. Na sio taifa moja, mataifa tofauti tofauti. Madhabahu haya inatawala tu mataifa mengine, inatawala tu ulimwengu. Ni madhabahu ya Yesu Kristo, sio yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo mimi husema kwamba Yesu hunipa ujumbe wa mataifa na serikali. Amen. Wakati ambapo Mungu, wakati mmoja, mara mingi wanasema ya kwamba siangalii TV, huwa si watch news mara mingi. Akawa ananionyesha kuhusu taifa fulani, taifa ya Marekani, na ananionyesha hao ambao walikuwa wanagombea urais wote wawili. Je, ulijua nani atashinda? Nilijua. Nilijua. Yesu alinijulisha na nikaona ni kwa nini anashinda, ni kwa nini mwenzake ashindi, ni kwa nini mwenzake asiwe rais, yeye awe rais. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu hapa chini ya jua wanasema ni madhabahu. Amen. Madhabahu ndio huamua.
Roho ndio huamua, madhabahu ndio huamua. Kama uko na madhabahu mazuri, uko na madhabahu mazuri. Iwe ya kiuchawi itakusaidia tu na uchawi, iwe ya Mungu itakusaidia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo ndio wanasema kwamba madhabahu ambayo ni ya nguvu za giza, wewe enda tu huko, enda tu ikupatie kazi, enda hiyo kazini. Lakini mwana wa madhabahu haya aje hapa kwa madhabahu haya, nimpatie kazi, atakufuta hiyo kazi, atakuajiri yeye, atakufilisisha wewe ambao umeenda kwa madhabahu ya mganga na mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya mganga na mchawi haina nguvu juu ya madhabahu ya Mungu hata kidogo, hata kama mwanangu anaweza akakuajiri kazi, anaweza akakufilisisha na magari yako yote ikawa yake, kama amekuja kwa madhabahu haya na madhabahu imempa kazi tu. Nimpe kazi mimi na wewe ulikuwa umemwajiri, atakuajiri wewe na hiyo kampuni itakuwa yake. Kwa nini? Najua ninachonena, najua ninachosema, najua nguvu ziko kwenye madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo watu wa Mungu, tufikie hapo kwa ajili ya masaa tu, na watu tufikie hapo, mambo ni mengi. Mimi natamani sana kufundisha mambo mengi tu sana. Niwezesheni tu kwenda live, alafu itakuwa muhimu. Niwezesheni niende live, itakuwa muhimu sana. Subscribe tu, subscribe kwa hiyo channel pale, uniwezeshe kufikia ile kiwango naweza nikaenda live. Mimi nikifika hiyo kiwango naweza enda live, itakuwa muhimu sana. Nitakuwa naiweka live, nitakuwa naweza funza vitu vingi, nitakuwa ninaweza enda live hata hiyo kwa hiyo YouTube, tutakuwa tunaweza ongea pale hata zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwezesheni tu kwa kusubscribe kwa hiyo channel, ukiwatch ka video tu pale hiyo ndogo ambayo naweka pale, subscribe tu, subscribe, ukiview una subscribe, alafu niwezeshe kufikia kiwango cha kwenda live, alafu nitakuwa naweza kufundisha kwa muda mrefu na nifundishe vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu vingi kwa muda mrefu sana bila kuwa ndefu, sababu ikiwa ndefu sana haiwezi kuingia pale. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tu nifikie hapo kwa ajili ya mafundisho, tutaendelea tu sababu ni vitu ni vingi sana. Mimi sasa hii kitu inanifinya, nasikia inanikazia time sana. Mimi napenda kufundisha kila kitu nisikie nimeridhika. Na huwa ya Yesu Kristo hayaishi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu achoki kuongea, achoki kufundisha, anafundisha vitu vipya kila siku na kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Natamani sana, natamani sana nifundishe. Kwa kuniwezesha tu ni kusubscribe kwa hiyo channel, uniwezeshe, na Yesu wa mbinguni akubariki sana, ni kwa utukufu wake. Bwana Yesu akubariki. Wacha tufikie hapo kwa ajili ya masaa haya, tuingie katika kipindi kingine, kipindi cha mahojiano, mahojiano kidogo kidogo, cha testimonies kidogo, alafu kidogo turudi tuweze kufanya matoleo ili tutumie damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa ajili ya sadaka na matoleo ya watu wake masaa haya na majira haya. Naomba tu tuweze kuombea madhabahu ya Yesu Kristo kwa ajili ya matoleo. Mfalme, madhabahu ni yako ulionipa Kristo, madhabahu yako Mungu mwenye nguvu zote, madhabahu ambayo Bwana Yesu yuko na uhai wako. Yesu wangu, watu wako wanapokutolea kwenye madhabahu haya, ukawape Bwana Yesu baraka za madhabahu haya. Yesu ukawaonyeshe amani ya madhabahu, ukawaonyeshe Yesu Kristo utajiri wa madhabahu haya. Baba yangu ukawafanikishe kimaisha, Yesu wangu ukawabadili maisha yao mfalme. Baba yangu ukawafanikishe kimapato, ukawape kazi wasio na kazi, ukawabariki Bwana Yesu na ndoa zao Yesu wangu zikapone. Baba yangu ukawapeleke Bwana Yesu mfalme amani, ukawape amani yako madhabahuni pako. Yesu madhabahu ikaachilie ilicho nacho kwa watu wake. Yeyote atakaye kutolea Bwana Yesu sacrifice zake, atakaye kutolea namba 5, atakaye kutolea namba 7, atakaye kutolea namba 10, namba 12. Yesu wangu maisha yake ukayabadili vile vile, asiwe kwa kawaida mara tena. Bwana Yesu, ni kwa utukufu wako, utukufu wako. Wabariki kila mmoja mmoja, madhabahu ikiwa inaachilia chake kwa watu wake, kwa jina la Yesu Kristo. Nabariki madhabahu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Barikiwa mnapomtolea Mungu madhabahuni pake masaa haya kwa jina la Yesu Kristo. Kila mmoja naomba tutoe baraka tuweze kutumia damu ya Yesu Kristo kwa ajili ya masaa tu. Amen. Yesu Kristo ndani yake. Popote pale ambapo ulipo unahusika nasi, iwe ni kwa YouTube, iwe ni wapi, Mungu.
Wa mbinguni na kubariki na kupatishie maisha na kupatishie roho na kuondolee magonjwa unapotumia damu yake na mwili wake tu. Anasema uandae chochote kile ambacho uko nacho, iwe ni chochote kile solid thing, uitumie kama mwili wake, na any liquid uitumie kama damu ya Yesu Kristo. Wakati ambapo ninaombea hizo nguvu zitaenda mpaka kwa hiyo kitu ambacho umeandaa kwako, kwa jina la Yesu Kristo. Andaa chochote tu kwa dakika moja, andaa chochote ambacho uko karibu nacho tuweze kutumia pamoja. Ni mwili wa Yesu, ni nyama, ni vipande vipande vya nyama ya mwili wa Yesu Kristo. Kwa hivyo wakati wowote ambapo unatumia, iwe ni ugali, iwe ni mkate, iwe ni biskuti, iwe ni chochote kile ambacho umeandaa, kitakuwa na hizo nguvu za Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi nimeona makuu Yesu Kristo akiyafanya kupitia kwa damu yake na mwili wake, ni kwa ajili ni uhai wake. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tu niweze kuombea popote pale ulipo. Bwana Yesu Mfalme, usimkate tena baba yangu, ni vipande vya nyama yako na mwili wako Bwana Yesu huu hauna Bwana Yesu magonjwa, hauna laana, hauna ndoto mbaya, hauna kukataliwa. Yesu, mwili wako umejawa na nguvu. Yesu, umejawa na uhai. Yesu Mfalme, naibadilisha mkate huu na ukawe Yesu Kristo ni nyama ya mwili wako, ni kipande kipande cha nyama ya mwili wako Yesu. Bwana Yesu, uhai wako huu Yesu wangu zaidi, damu yako hii tena isiyo divai, ni damu yako, damu yako ya angano Bwana Yesu, damu ambayo iko na uhai wako Yesu. Ninasema ni asante, ni asante, ni kwa ajili ya damu yako Bwana Yesu ambayo iko na uhai wako Yesu. Damu yako haina magonjwa, haina laana, haina mauti. Yesu Kristo, ondoa zote, ni kwa utukufu wako. Kwa jina la Yesu Kristo nazibariki watu wako wanapozitumia, nazibariki in Jesus mighty name. Amen. Naomba mpeane kwa haraka tuweze kumaliza ibada tu kwa ajili ya masaa. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tuweze kufungua katika kitabu cha Mathayo 26:26. Matthew 26 verse 26. Naomba tuweze kusoma masaa haya tu, ni kwa ajili ya kutumia mwili wa Yesu Kristo na damu yake. Mstari Mathayo 26:26. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Naomba mtu wa Mungu popote pale ulipo, hata ukiwa nyumbani, inua huo mwili wa Yesu Kristo. Naomba niweze kubariki tu. Yesu Kristo u Mungu Baba yangu, usiokate tena ni nyama ya mwili wako. Bwana Yesu aulaye, Bwana Yesu afanana nawe. Baba yangu, wakati huu na masaa haya tunapotumia mwili wako huu Bwana Yesu, tufanane nawe. Miili yetu Bwana Yesu ifanane na mwili wako. Yesu wangu, tunapotumia iondoe magonjwa, iondoe laana. Yesu wangu, iondoe magonjwa yote ya kila aina. Yesu wangu, ukafufue hata wafu Mfalme, kwa kuwa wewe ni Mungu wa maajabu. Ukatende kwa kuwa ni mtakatifu, hata zaidi unatenda maajabu Kristo. Kupitia kwa mwili wako Bwana Yesu tunapoula, Yesu wangu, tufanane nawe zaidi. Baba yangu, nasema ni asante, ninashukuru kwa jina lako Mfalme, na ubariki. Naomba popote pale ulipoweze kutumia mwili wa Yesu Kristo. Naomba tusome kitabu cha hicho cha Mathayo 27:28. 27:28. Akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, kunyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Naomba watu wa Mungu, popote pale ulipo, inua hicho kikombe, inua tu, Hicho kikombe, inua hicho kikombe, inua hicho kikombe cha damu ya Yesu Kristo. Hata kama uko nyumbani, inua tu hicho ambacho uliandaa. Tena sio strong tea, tena sio maji, tena sio divai, ni blood of Jesus, ni damu ya Yesu Kristo. Naomba uinue hicho kikombe cha damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakushukuru. Hii sio divai tena, ni damu yako ambayo imebeba Yesu Kristo uhai wako. Tunapotumia Bwana Yesu damu yako hii, tufanane na wewe ndani ya mili yetu Mfalme, tufanane na wewe Mfalme wa amani. Yesu, ikaondoe ndoto mbaya. Yesu wangu, ikaondoe magonjwa ya mauti, ikatupe uhai. Baba yangu, ikaondoe laana zote na ikafute Bwana Yesu Mfalme. Yesu, yote isiyofaa ndani ya mili yetu na iweke yako inayofaa. Yesu wangu Mfalme, ikapatie tasa mwana. Yesu wangu, ikafufue hata wafu Kristo, kwa kuwa ni damu yako iliyobeba uhai wako. Yesu, tunapoitumia tusiwe kwa kawaida tena, tufanane na wewe Mfalme, maisha yetu ibadilishwe na damu yako hii ndani ya mili yetu, ni kwa ajili ya Mungu. Yesu, naibariki tunapoitumia kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Naomba ukaweze kutumia hicho kikombe cha damu ya Yesu Kristo. Naomba tu kwa urahisi na kwa haraka isikawie, sababu ya masaa, vikombe ziokotwe kwa urahisi sana, kwa haraka tu, sababu ya masaa na majira. Bwana Yesu asifiwe. Maliza ibada masaa haya. Popote pale ulipo, mtu wa Mungu, naomba usimame kwa miguu yako tu. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako popote pale ulipo. Kwa Mungu, wakati ambapo unatumia damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu, unafanana na yeye. Ni kazi ya damu ya Yesu Kristo kuingia ndani ya mwili wako, kuondoa mabaya na kuweka mema yake. Wakati wote wanasema ya kwamba sio ya kawaida, ni damu yake na ni mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Ni damu yake na ni mwili wake. Watu wa Mungu, iko na uwezo mwingi sana, iko na mamlaka tele, iko na uwezo wa kubadilisha maisha kwa haraka na ghafla. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya Yesu Kristo, damu yake ina matatizo. Ukila na ukinywa mwili, ukila mwili wake na ule damu yake, unywe damu yake, wafanana na yeye vile alivyo, wafanana na yeye. Na mtu wa Mungu, popote pale ulipo, iwe ni magonjwa, iwe ni laana, na hivyo ndivyo zitakuachilia tu, sababu iko na uhai wake na kazi yake ni kuingia ndani ya mwili wako na kuondoa ubaya na inaweka wema. Bwana Yesu asifiwe. Inaondoa magonjwa, inaweka uzima na uhai na maisha marefu hapa chini ya jua. Inafunga makaburi, inaondoa mauti kwako, inakuondolea magonjwa, inakuondolea laana zote, inakusafisha, unafanana na vile damu ya Yesu ilivyo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kama usimame kwa miguu yako popote pale ulipo tu, usimame kwa miguu yako tukaweze kumaliza ibada kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa miguu yako miwili, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, naja mbele zako. Rudia kwa sauti. Wakati ambapo unasema kwa sauti, unaibisha huo ulimwengu, wewe unaibisha hayo mambo ambayo iko ndani yako tu. Rudia maneno haya kwa kinywa chako, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo, kuanzia leo nimeokoka. Sema nimeokoka na nimewekwa huru. Sema Bwana Yesu, kila roho iliyo ndani yangu isiyo yako ing'olewe, iondolewe na damu yako na mwili wako. Taja hiyo roho, mtu wa Mungu, na itang'olewa hivyo na damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo ndani yako. Roho yeyote ambayo unajua inakutesa itaje kwa jina, hata kama ni mchawi nyumbani ambaye alisema ya kwamba huwezi ukajenga, taja hiyo tatizo kwa jina la Yesu Kristo. Wengine ni matatizo ya kifamilia ambayo inawakula, Wengine matatizo, Bwana Yesu Mfalme, ya figo, viungo vya mwili yao vifanyi kazi. Taja hiyo tatizo, inajua kwako ni kikwazo. Taja hiyo ugonjwa ambao unajua umekufanya mtumwa. Taja hiyo kitu ambacho ndani yako unajua ni tatizo, imekuwa Yesu kama kidonda kwako. Itaje kwa kinywa chako, na hivyo ndivyo Yesu ataiondoa kupitia kwa damu yake ambayo iko tayari kwa damu yako na mwili wake ambao tayari umeumega na umeikula, iko ndani ya mwili wako. Nyama yako ifanane na yake, iingie ndani, iondoe kisirani yote, iondoe kukataliwa, iondoe masikini, iweke utajiri, iondoe kukataliwa, iweke kibali, iondoe kukosa kazi na umasikini, iweke kazi nzuri, utajiri, ufanisi, uendeshe magari, ufanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Taja hiyo roho masaa ya Mungu, in the mighty name of Jesus, ing'olewe kwa uchungu ukiwa uko nyumbani, mizizi ya roho ambayo imekufanya mtumwa ikauke kwa jina la Yesu Kristo. Laana zitoweke, magonjwa ikauke, ulemavu katike, mifupa iunganike kwa jina la Yesu Kristo. Taja hiyo roho tu kwa jina la Yesu Kristo. Usiwe na huruma, usiogope chochote, usiogope mwenzako aliye karibu nawe anasikia ukisema nini. Sema, kwa sababu wakati ambapo unateseka uko peke yako tu, wakati ambapo unanyongwa usiku na maroho uko peke yako. Taja, taja kwa jina la Yesu Kristo, na itang'olewa na itakauka, na wewe utaishi in the mighty name of Jesus. Maroho iachilie watu in Jesus mighty name. Yesu, fungua watu wako moja moja, ni kwa kuwa wewe ni Mungu. Fungua watu wako Bwana Yesu, kila mmoja moja aliyehusika kwa damu yako na mwili wako. Yesu wangu, wape kazi wasio na kazi, waheshimishe watu wako waliokosa heshima, wape nyota nzuri Mfalme. Fufua wafu Baba yangu, nyosha mifupa ya walemavu. Yesu, unganisha Yesu Kristo mifupa ya watu wako. Kinywa Bwana Yesu cha bubu kinene, sikio la kiziwi lisikie, macho ya kipofu na yatazame. Yesu wangu, kansa ikiyeyuka, uvimbe wote Yesu wangu kuyeyusha. Yesu, kidonda cha kansa kikipata uhai. Yesu wangu ni wa ajabu, ukitenda makuu, ukiondoa roho ya wazimu na ukirejesha akili tena taira. Yesu, ukirejesha madamu akili zake timamu tena, kwa kweli Mungu wa maajabu, unayetenda makuu, unayetenda ishara, Yesu wangu ni wewe. Ponya ndoa za watu wako Kristo, warejeshe kibali, afya, uzima wa milele. Yesu wangu, nasema ni asante, ni asante Mfalme. Baba yangu, nafanya nyota nzuri hapa kwenye madhabahu haya, kila mmoja mmoja Mfalme, nyota za utawala, ikiwa ni siku 12 za utawala, wapokee nyota za kutawala, wakatawale kikazi, wakatawale kimapato, wakatawale kimali, wakatawale Bwana Yesu watoto wadogo kielimu, waende wakawe nyota nzuri katika shule zao, katika darasa zao, wakapate alama za A, wakapate the best grade. Yesu, vile Bwana Yesu wewe ndio the best, vile Mungu akakutoa mwana wake wa pekee the best. Bwana Yesu, na watu wako hawa wakawe Bwana Yesu the best above only, wakang'ae kama jua Mfalme. Yesu wangu, kile ambacho amewapa kwenye madhabahu haya na kizingira na madhabahu Yesu, kisiwe patikana na yoyote ile na roho yeyote ile Mfalme, na chochote kitakachowinda kile ambacho nawapa watu wako hapa Mfalme, kiyeyuke mapema na huo ufalme uangamie kabla hujaanza kazi yake. In Jesus mighty name. Na bariki watu wako hawa wanapotoka, Baba yangu, na achilia kivuli chako kiandamane na wao. Hakuna ajali kwenu, hakuna mauti. Mtembee na msafiri mpaka salama, Mfalme wa amani waendako. Ulinzi wako uandamane na wao, nawapa nguvu na mamlaka ya kutembea na kukanyaga juu Bwana Yesu zaidi, vile Bwana Yesu madhabahu ilivyo. Kwa jina la Yesu Kristo nabariki, nabariki in Jesus mighty name, nabariki, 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 nabariki seven times, nabariki mukapate pumziko moja ya ajabu kwa jina la Yesu Kristo kwenye madhabahu haya. In Jesus mighty name, bariki. Amen. Tuonane kesho, tukutane kesho hapa kwenye madhabahu haya kwa ajili ya ibada hizi za meza ya Bwana. Tukutane kesho hapa kwenye madhabahu, siku ya kesho, siku ya tano. Wangoja nini, mtu wa Mungu? Wangoja nini? Fika kwenye madhabahu haya, tumia damu ya Yesu Kristo na mwili wake, ufunguliwe, ufunguliwe, upone.
In Jesus' mighty name.